Mambo vipi? Hii ni mic ya Music Zone na tuko na kaka mkubwa Ben. Hivi nikuita Ben nitakuwa nakosea?
Ah, utakuwa nakosea. Mimi naitwa Mark Benvix.
Mark Benvix.
Yes, Mark Benvix. Yeah.
Ben nitakuwa nakosea.
Yes, Ben. Ben sio jina langu. Ben ni aspiration. Ni kama ni jina la kupewa na watu over time. Yes. Jina langu mimi naitwa Elius Kamuhangire Mark Benvix. Mark Benvix ni jina nimekusanya. Elius Kamuhangire ndo jina langu leo.
Elius kama vile Mark Ben Kamuhangire.
Kamuhangire. Yes.
Haya, vizuri kaka.
Yes.
Sawa mzee wangu. Sisi Music Zone Media tupo hapa kwa ajili ya kupiga nayo story mbili tatu, lakini moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kujua kwa sasa, kabla tujaenda mbali sana, swali langu la kwanza ambalo natamani kujua kwanza, hivi AI, ujio wa AI kwako unachukuliaje? Ni imekuja ni kama opportunity kwako ama imekuja kuharibu ajira za watu wengine?
Obviously, opportunity. Na it's one of the greatest inventions, tofauti na yani baada ya kuvumbua ule moto, walivyovumbua moto ule na ulimbombo, baada ya pale sasa one of the best technologies of course ilikuwa ni internet and stuff, lakini AI ni kama umeme, ni general purpose technology, ni teknolojia ambayo huwezi kusema, huwezi kuikwepa yani everything is, kila kitu AI itahusika kwenye kila kitu. Ni kama kwa namna ile ile ambavyo wakati wanavumbua umeme walikuwa wanadhani kwamba wanavumbua umeme kwa ajili ya kuwasha taa peke yake, lakini angalia sasa hivi microphone ina umeme, kamera ina umeme, fridge inatumia umeme, everything. Kwa hiyo ni general purpose technology, ni teknolojia ambayo kila sphere ya maisha vertically pamoja na horizontally itahitaji AI iweze kuboresha.
Kuna watu wanalalamika kaka, wamepoteza ajira zao huku, ma graphics designer, ma watu wa kutengeneza website na nini, sio tatizo kweli?
Sasa hapo unaongelea issue tunaita value creation. Value creation ni kama ka science fulani hivi ka kutengeneza thamani. Sasa wewe kama ili mtu aweze kupa pesa, inabidi kuwe na kitu cha thamani ambacho unampatia wewe. Kwa hiyo kama ni graphics design, mimi nimefanya graphics design toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Sasa ili graphics designer kazi yake ni kumdesign, kumtengenezea mtu ni material au tunaziita hizi digital assets. Alafu zile digital assets mtu anazitumia kutangaza labda poster au logo au whatever. Sasa kama ndio hicho kitu pekee unachompatia mtu, ina maana wewe umeproductize kitu ambacho unakiuza. Sasa kama thamani pekee unayoleta kwa huyo mtu ni hiyo logo peke yake, ni hiyo poster peke yake, then hautengenezi thamani zaidi. Kwa hiyo wewe AI inakubrush kabisa, kwa sababu AI inaweza ikatengeneza poster, AI inaweza ikatengeneza logo, lakini kama ukiangalia changamoto ambayo huyo mtu yuko nayo na ukiangalia malengo yake, alafu ukadesign product, sio tu unajua graphic designer mara nyingi wanajiona kama wanatengeneza poster au logo, lakini poster na logo ni deliverable mojawapo kati ya huduma ambazo mtu anahitaji. Mtu anachohitaji yeye ni apate wateja. Wewe ukimtengenezea poster umempa deliverable moja kati ya vitu anavyohitaji kupata wateja. Kwa hiyo sometimes unakuwa kama haujamsaidia sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama anaona anaweza akatengeneza logo ndani ya ChatGPT, ni bora atengeneze logo ndani ya ChatGPT. Lakini kama wewe ni graphic designer ukisema kwamba badala ya kusema mimi nakuuzia logo, ukasema nakutengenezea labda visual identity yako, hapo sasa tushaongelea story nyingine, sio tena graphic design. Unajiona kama ni visual identity strategist au something, yani unajiona kama unatoa huduma zaidi ya kutengeneza ka deliverable kamoja. Kwa hiyo graphic designer anayetumia AI kutengeneza hizo deliverables au kuelewa wateja wake ili ajue anatengeneza deliverables gani kwa huyo mtu, huyo mtu hawezi kuogopa kabisa AI tena, anashangilia sana kwa sababu anaweza akauza thamani zaidi na akalipwa zaidi, kwa sababu ma graphics designer bora watapungua, watakuwa ni wachache. Yes. Kwa hiyo graphic designer mwenye akili anafurahi sana. Graphic designer ambaye alikuwa anajitafuta na anachokiuza pekee ni logo na poster, huyo atatoa machozi na anaweza akasaga meno.
Sawa sawa kaka. Kuna kitu umekizungumzia kwenye biashara hapo. Moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo linaikumba au linawakumba wafanyabiashara wengi ni utafutaji wa wateja. Unahisi ni nini? Ni hawajajitangaza vya kutosha, hawajapata nafasi ya kutambulisha biashara yao kwa ukubwa, ama hawana chaneli kubwa ya kuweza kutambulisha kwa watu wao?
Okay, so kupata wateja ni science. Sio kwamba kupata wateja wanajileta wao wenyewe. Hapana. Ni science. Yaani ili upate, kama wewe, ngoja nikupe, kama let's say wewe ni mgonjwa, unataka dawa. Sasa wafanyabiashara kwa kawaida, kwa mazoea, na ambao wanafanya biashara kwa mazoea, wanategemea kwamba mgonjwa anachohitaji tu ni ku acknowledge ule ugonjwa wake na kupona basi. Lakini unabidi ujue unaumwa nini, hicho kitu unachoumwa kinakuathiri vipi, unakitatua vipi, nani anaweza kukusaidia. Na sasa hapo ndo unaenda hospitali unafanya vipimo. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye kasayansi fulani. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara ameanzisha biashara, Ili aweze kupata wateja lazima atengeneze mechanism yake ya kupata wateja. Okay? So ngoja nikupe mfano mzuri. So let's say wewe unauza whatever, labda unauza huduma fulani. Okay, so kwa mfano labda unauza huduma fulani. Hiyo huduma unayouza, kitendo tu cha wewe kusema bana mimi ninatoa huduma fulani hakitoshi wewe kupata wateja. Lazima utengeneze mfumo ambao unakuletea wateja kwenye biashara yako. Sasa wafanyabiashara wengi kwa zamani walichokuwa wanakifanya, especially walikuwa wanatumia mitandao ya kijamii, walikuwa wanakuja kwenye mitandao ya kijamii wanapost mabango, zile poster, wanaenda kwa graphics designer wanamwambia nitengenezee poster. Mimi nimefanya nao kazi, nilikuwa graphics designer. Wanatengeneza poster, akishatengeneza poster wanaipost Instagram au kwenye status au kwenye story, wanatafutwa na wateja. Lakini sasa cha kwanza, ushindani umekuwa mkubwa, mambo yamebadilika hapa sasa hivi. Kila umma sasa hivi sio kila umma ni malaria. Sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa, lakini pia watu wanaouza bidhaa kama ya kwako au huduma kama ya kwako wanauza huduma bora kuliko ya kwako. Kwa ili uweze kuacquire wateja, you have to do more, you have to understand huyo mteja, umuelewe huyo mteja anahitaji nini. Sasa wengi they don't hawaweki hiyo nguvu ya kutaka kuelewa mteja wao ili wajue huyo mteja wanamtatulia changamoto gani kwa bidhaa yao na wanafanya nini ili wampate. Sasa wengi washajua wanabidi watumie mitandao ya kijamii, lakini hawajui vya kufanya kwenye mitandao ya kijamii ili wapate huyo mteja. Wanategemea watafanya kama zamani, waweke bajeti kwenye matangazo ya kulipia, wa boost, watengeneze labda content, zile picha za poster zile, unakuta mtu kwenye account yake amejaza poster. Hiyo haitakuletea wateja.
Hiyo ni system ya zamani.
Hiyo ni system ya zamani sana, na sio tu kama ni system ya zamani. Zamani ilikuwa inafanya kazi kwa sababu ushindani ulikuwa ni mdogo, yani watu walikuwa ni wachache wanaofanya biashara kama ya kwako. Ngoja nikuulize mfano, wewe si unamiliki media, unaendesha media. Zamani kulikuwa na media ngapi kama hizi? Zilikuwepo nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi ni nyingi kwa sababu yani ina maana hiyo ni opportunity, watu wengi wameona kama ni opportunity, ikiwemo wewe na umeichukua hiyo opportunity. Kwa hiyo wewe ungefanya hivyo hii biashara zamani, ulikuwa na potential kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi inabidi ujifunze vitu zaidi, ujifunze kuelewa audience yako ni watu wa aina gani, uinterview watu gani watakao wa interest wateja wako, watu wako, something like that. You understand, eh? Kwa hiyo hata biashara it's the same, biashara yoyote ile. Zamani mtu ulikuwa kwa sababu washindani walikuwa ni wachache, ulikuwa unaweza kuja kwenye mitandao ya kijamii ukamwambia jamani, mimi nauza bidhaa fulani, na ukaweka matangazo ukaboost, watu wanafikiwa, na kwa sababu ni watu wachache waliokuwa wanajitangaza vizuri kwenye mitandao ya kijamii na wanatumia matangazo ya kulipia, tangazo litafikia watu wako. Sasa hivi biashara moja unakuta ina watu 5,000 wanauza, wanafanya biashara ile ile. Hii ni biashara, so ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo ili uweze kushinda huo ushindani lazima ujitofautishe sana, cha kwanza. Cha pili, lazima utengeneze content ambazo zinazungumza na wateja wako. Cha pili. Cha tatu, lazima uwe na mfumo ambao ukiwapata wateja unaweza ukawauzia. Cha nne, lazima uwatunze wateja wako. Otherwise kila siku utakuwa unatumia nguvu kupata wateja wapya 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 wapya. Yes.
Kabla tujaenda kwenye swali linalofuata, nataka niulize swali moja hapo la mtego katikati. Kuwa na wateja watano wa shilingi 500,000 na kuwa wateja 1,000 wa shilingi 10,000 10,000, bora ipi hapo?
Wateja watano wa shilingi 5,000, wa shilingi 500,000 ndio umesema? Yes, bora wateja wachache wanaokulipa zaidi kuliko wateja wengi wanaokulipa kidogo kidogo.
Kwa nini nimeuliza hili swali? Tunaona kuna biashara nyingi ambazo zinafanyika. Tuna Niffer Cosmetics, alafu kuna mwingine pia anafanya cosmetics mwingine. Lakini Niffer ni moja kati ya mtu ambaye anaonekanika kuwa anapata pesa nzuri zaidi mpaka kununua gari la shilingi milioni 700. Si ndio? Nini hasa ambacho nakiona ni biashara anayoifanya ana kwa sababu yeye ana watu wengi wakina Ally Kamwe wanamzunguka, wakina GSM wanamzunguka, ndio faida anayotumia kwa ajili ya interest, ama ni mbinu tofauti ambazo yani unataka kumwambia kwamba yule ambaye anafanya same biashara moja na Niffer lakini yeye hana mbinu nzuri kama Niffer, ndio maana haingizi kipato.
Na hii hiyo ni perspective mbaya kuhusu Niffer. So Niffer is very very smart. Na I think she's smart kwa sababu pia anajua anachokifanya. So ukiangalia kabla tujarudi kwa Niffer hivi punde, turudi kwa Mo Dewji. Yaani kama tumeamua kabisa kuongelea nzi, tuongelee nzi mkubwa chumbani, kwenye chumba. Mo Dewji kinachomfanya awe bilionea ni kwa sababu kila sehemu ya Tanzania ukienda utakuta bidhaa zake. Yaani popote utakapoenda utakuta juisi ya tajiri, si ndio? Sasa wewe unaweza ukajenga product ambayo inahitajika na watu wote, na je, unaweza ukawa na distribution kiasi hicho? Unaweza ukadistribute kiasi kwamba inawafikia watu wote, na una hiyo potential, una hiyo muscle. Sasa hapa sasa ndo maajabu yanapokuja. Turudi kwa Niffer sasa, hilo ni ile. So Niffer ana audience kubwa sana, ana followers wengi, almost a million, milioni na zaidi, si ndio? Niffer wale watu wake jinsi alivyowakusanya, she was very smart on how she did that. Yaani alikuwa very smart alichokifanya. Alitafuta watu ambao wanapenda cosmetics, alitafuta watu ambao wanapenda urembo, alitafuta watu ambao ni wadada, wa mama, wa nini wa nini. Kwa hiyo anajua hawa watu akiwaletea kitu watanunua. Hata kama hawatanunua wote, lakini wengi kati ya wale wanaomfollow, wengi kati ya milioni 1 Uniwe radhi. Ngoja turudi kwenye mahesabu. Kuna concept moja inaitwa conversion rates kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Sasa kwa kawaida waga tukiwa tunaongea kama hivi alafu tunasikilizwa na mtu ambaye inabidi tumuelezee kwa lugha ya kawaida, ataumia sana, lakini usijali, nitakuelezea. Conversion rate ni kipimo cha ni watu wangapi walioangalia tangazo lako wakanunua. Sawa? Nisikize vizuri hapa. Kama tangazo lako limeonwa na watu 1,000, alafu kati ya watu 1,000 100 wakanunua, ina maana ni 10% ya wale watu walioona tangazo lako wakanunua. Okay? Hiyo ni point muhimu sana. Sasa ili uweze kuongeza idadi ya watu wanaonunua kati ya wale wanaoona tangazo lako, moja kati ya vitu tunavyopima ni je, wale watu walikuwa ni watu sahihi? Kama sio watu sahihi, unaweza ukatangazia watu 1,000 hata mmoja asinunue. Yaani ngoja nikupe mfano. Let's say unauza vipodozi, alafu unatangaza kwa wababa ambao hawana hata wake, hawajali kuhusu yani hawana hata mtu wa kumnunulia vipodozi. Utapata mteja hata mmoja? Kwa sababu umetangazia the wrong audience. Kwa hiyo unaweza kukuta una followers milioni 1 lakini wote ni wanaume na hakuna anayetaka vipodozi, na wewe unataka kuuza vipodozi. Sasa Niffer anachouza ni kwamba ana audience kubwa sana ya wamama. Cha kwanza wanamkubali kwa sababu amewatengeneza, tunasemaga brick by brick. Amewatengeneza labda brick by brick, okay? Amejenga audience ambayo ni inamwamini, inamkubali, amejiposition, tunaita positioning, amejiposition vizuri kwa watu wake. Kwa hiyo wale watu kama ni wengi, akiuza bidhaa ya bei ndogo, hata kama ni 10% ya wale wakanunua kila siku, na maana tuseme 10% ni wengi kati ya watu milioni 1, lakini tuseme kwa mwaka ni 10% wananunua, kati ya milioni 1 hao ni watu 100,000.
100,000.
Ndugu yangu, hao ni wengi. Yaani wewe wateja 100,000, hata kama ukipata faida ya shilingi 5,000 5,000 unaweza ukaburudika kabisa na ukanunua magari. Na kama ni wateja 100,000 kwa mwaka, hata kama ni brand zinakutafuta zinataka zipate hao wateja 100,000, unaweza ukawawekea bei unayotaka wewe. Lakini kama una wateja, una followers 50,000 au 20,000 au 10,000, wewe ili uweze kushindana naye inabidi uuze kitu cha bei ghali na utafute specific type of people, yani utafute watu, kundi fulani la watu. Ngoja nikupe mfano. Let's say wewe unataka kuanzisha biashara ya vipodozi. Umenipa kama mfano, ndio tutumie kama mfano, tuende nao huo. Tushakula ng'ombe, tusifike kwenye mkia afu tukasema tunaki ng'ombe.
Twende twende.
Haya. Sasa hivi mtu anaweza kuanzisha vipodozi. Badala ya kusema anashindana na Niffer, anaweza akasema mimi nataka nitengeneze beauty labda cosmetics brand kwa ajili ya executives. So sorry. Kwa ajili ya executives, watu ambao wanamiliki makampuni, watu ambao wana ratiba tight, watu ambao nguo zao, yani mavazi yao na nini, kila kitu kimepangiliwa. Kwa hiyo nataka nitengeneze brand ya cosmetics ambayo ni fit kwa ajili ya wale watu. Hao ni watu ambao ni matajiri, wana labda na CEO, kama CEO labda wa NMB, unataka huyo unaweza ukaenda ukamcharge product yako kwa shilingi 500,000 na akanunua.
Okay.
Kwa hiyo mteja mmoja unaweza ukamcharge hela kubwa. You understand my point? Kwa hiyo naweza nikatengeneza brand ambayo unakuta nina followers 1,000 au 5,000 au 10,000, lakini kwa sababu target audience yangu ni kundi fulani la watu ambao wanaweza kununua bidhaa zangu na nimejiposition kama mtu anaweza kuwasaidia kweli na waelewa hawa watu, wanaweza wakanunua products zangu.
Statement yako inanipeleka kwa pale ambapo tunakuja kuaminishwa kwamba kuboost followers kwa mfanyabiashara ni ujinga,
Kuboost followers unamaanisha nini kuboost followers?
kwa sababu kama na boost followers ili nitafute wateja na 70% ya booster ambazo na boost sio watu halisi, maanake sijapata wateja, ila brand yangu imenitambulisha kwamba nina followers wengi Instagram.
Okay, so okay, sasa labda tuelewe kwanza kuboost unamaanisha nini. Okay, kwa sababu
Una mfano kuboost followers, mimi nina followers wangu 1,000, nimeenda kwa IT man akaniboost followers wangu akawa 15,000 kuamka asubuhi, lakini wale 15,000 none of sio watu ambao kwa mujibu wako ulivyosema, maanake je, ni watu ambao wananunua ile bidhaa yako ama umeboost kwa sababu wanataka kupata followers?
okay. Sasa naomba tuliongelee neno kuboost kwa sababu lina perspectives mbili. Kuna kuboost followers na kununua followers. Sawa. Kuna mtu anaye boost kwa kujitangaza na wanakuita kuboost. Wafanyabiashara wengi wanaelewa, wanavyosikia neno kuboost wanajua ni ile umepost kitu kwenye social media afu umeclick ile neno ile boost ile labda una sponsor content alafu ili upate followers. Hicho ni kitu kizuri sana. Lakini kununua followers hiyo mimi kwangu mimi naiona kama ni illegal, yani sasa kwa sababu ndo naongelea hiyo kununua followers, mimi waga nawapigaga marufuku wateja wangu wote kununua followers.
Ndio hiyo nitaka niulize.
Ngoja nikupe sababu. Unavyonunua followers, unapewa followers ambao we cha kwanza haujawa earn. Ku earn ni kwa mfano okay, labda ukienda leo umenikuta naenda nafanya mazoezi, right? Mimi labda nikipata msuli huu hapa, Sio kwamba nimeamka asubuhi nikaupata. Nimeu earn huo, ni kila siku nakuja napiga push up nafanya nini? Ni ku earn kitu, yani kukipata kwa sababu umekifanyia kazi. Sawa. Kutengeneza content ukapata followers, umewa earn wale, yani ni tunaita earned audience, yani ni umefanya kazi ukawapata. Lakini wale ambao umewanunua, japokuwa umewanunua lakini hujawa earn, yani umemlipa yule mtu wa IT, sijui amefanya mafekeche gani huko akafanya watu wakufollow. Sasa kwa sababu hujawa earn, hawa watu wewe huwajui, cha kwanza hujui ni watu wa nchi gani. Okay? Wengi unakuta, ngoja nikupe story. Kuna mteja wangu mmoja alinitafuta akiwa na followers 5,000. Lakini kipindi chote wakati ana followers 5,000 alikuwa ameshatengeneza content sana. Lakini kila mwezi alikuwa anapata views ngapi unajua? Bahatisha, bahatisha.
5,000.
Alikuwa anapata views 800.
800.
Yes. Views 890.
Nataka niseme 1,000.
Hapana. Views 1,000, 1,000 ni views nyingi. Alikuwa anapata views na hiyo ni kwenye ile professional dashboard. Yaani views za mwezi mzima za account nzima. Anapata views 800 na alikuwa amenunua followers 5,000. Sasa kinachosababisha ukinunua followers, wale followers wasikuletee matokeo yoyote ni kwa sababu wale followers hawakujui, hawakuamini au washawishi. Kwa hiyo unakuta let's say umenunua followers afu hao followers ni wa Pakistan.
Okay.
Au umenunua followers au followers ni wa India. Alafu wewe unaanza kuwaongelea Kiswahili, unaanza kuwatangazia bidhaa zako, sisi unauza biriani. Alafu biriani yao yani wewe unawauzia Wahindi biriani. Wao ndio walianzisha biriani. Umeona? Kwa hiyo sasa ukiamua kama unanunua followers, ni bora uchukue hiyo budget ukamlipe mtaalamu akufundishe jinsi ya kutengeneza content ambazo zitakuletea wateja sahihi. Ukinunua followers, cha kwanza unaweza ukajikuta umeiua account yako. Kwa sababu hiyo account yako unapata influx kubwa ya watu ambao wanakuja kwenye page yako, lakini sio wa Tanzania, sio watu ambao wanaelewa bidhaa zako. Yaani kinachofanya account iwe account labda ya Instagram au social media iwe na thamani ni quality ya wale watu. Quality ya wale watu ni watu ambao actually ni watu halisi, ni watu ambao wanakufahamu, ni watu ambao wanaweza wakanunua. Okay? Kwa hiyo unaangalia relatability, yani relationship iliyopo kati ya brand yako wewe na wale watu. Sasa wewe ukinunua followers ina maana wale watu hawakujui. Wale watu hawakufahamu. Wale watu hujawahi kuwashawishi. Okay? Ili mtu aweze kuwa mteja wako, anabidi apitie safari fulani. Kitaalamu tunaita customer journey, ni safari ya mteja. Safari ya mteja iko hivi. Ili mtu aweze kununua bidhaa zako, ni lazima cha kwanza tuseme ni mtu ambaye hakufahamu, yuko Mwanza, si ndio? Anataka anunue kitu chako. Hajawahi kuona, hajawahi kufanya nini. Ili huyo mtu anunue kitu chako, kabla hajanunua kitu chako cha kwanza, si lazima akufahamu. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, kukufahamu. Mtu ambaye hakufahamu yani uwezekano wake wa kununua ni sifuri, si ndio? Tumekubaliana. Haya. Sasa sio kila mtu anayekufahamu atanunua. Kwa hiyo lazima kuna hatua fulani tumpitishe huyo mtu anayekufahamu, si ndio? Sasa mtu anayekufahamu ili aweze kuja kununua, tunamsogeza mbele kidogo, tunamfanya akuamini. Kwa hiyo unavyotengeneza content kwenye social media, inabidi ujue unatengenezea content wale watu ambao hawakufahamu ili wakufahamu, sio wanunue, kwa sababu hatujafika huko kwanza. Wakufahamu kwanza. Hatua ya pili ni wakuamini. Sasa wale wanaokuamini, mtu anaweza kawa anakuamini ila hanunui bado. Kwa hiyo lazima cha kwanza huyu mtu ashawishike, labda aone kama umeweza kuwasaidia watu wengine, aone kama wewe ni bora kuliko washindani wako, ndio anaweza akanunua. Na mtu ambaye amenunua sio lazima aje kuwa mteja wa kudumu. Sawa. Sasa wewe unatafuta watu kutoka unalipia labda mtu wa IT akuwekee followers. Alafu wanakuja followers kutoka Pakistan ambao hawakujui, hawakuamini, hawakufahamu, alafu unategemea wanunue. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo, mimi wateja wangu wote waga nawapiga marufuku kununua followers. Yes, so they never buy followers. Kwa kama ni mfanyabiashara, never buy followers. Yaani ni bora uteseke, ulipie, ni bora ulipie matangazo ya kulipia, japokuwa kama hujui unachokifanya then utapoteza hela. Lakini ni bora matangazo ya kulipia kuliko kununua followers.
Sawa. Tumepata pia tatizo lingine la brandi nyingi za Tanzania saizi zinakufa. Nini hasa unahisi ni wanaanzisha brand bila kuwa na consistency au wanaanzisha brand bila kujua wanataka nini kwenye brand zao?
Ah, okay, sasa ningetaka afadhali ningejua hata brand gani imekufa ili nitolee kama mfano. Lakini naelewa unachokimaanisha.
Basi nikuulize, nini chanzo ambacho kinaweza kapelekea brand yako ukianzisha ife?
Okay. So brand inaweza ikafa endapo imeshindwa kuwatunza wateja wake, imeshindwa kuwa na touch na wateja wake. Sasa wewe unaweza ukawa na mashabiki, alafu usipo maintain uhusiano wako na mashabiki zako, then mashabiki zako wanapata mtu mpya wanayemshabikia. Sawa? Yes. So kuna mwandishi mmoja wa vitabu, actually ni mwekezaji mmoja anaitwa Peter Thiel, ni rafiki yake Elon Musk, kama unamfahamu Peter Thiel. Amewekeza kwenye makampuni mengi ikiwemo Facebook na nini na nini, na ameandika kitabu kimoja kinaitwa Zero to One.
Moja kati ya philosophy zake ambazo napenda sana huyu jamaa inaitwa anasema hivi, anasema it's very interesting. Anasema hivi, "Competition is for losers." Yaani ushindani ni kwa ajili ya maluza. Yaani wewe kitendo cha kuingia kwenye ushindani umeshapoteza.
Kivipi?
Aha, asante sana. Sasa sikiliza. Let's say wewe umeingia kwenye biashara ambayo washindani wako ni watu 5,000. Wewe kitendo cha kuingia kwenye biashara ambayo kuna watu 5,000 wanaofanya hiyo biashara, guarantee yako ya kushinda ni ndogo sana. Okay? Kwa hiyo probability yako ya kushinda kwa kuwa ni ndogo, by default wewe ni loser. Sasa haimaanishi kwamba loser hawezi kunyanyuka akapambana aka strategize akashinda. Haimaanishi hivyo. Unaweza ukafanya hivyo. Kwani hamna makampuni ambayo labda makampuni ya maji ambayo ni makampuni mapya na sasa hivi yana trend zaidi kuliko makampuni mengine ambayo tumeyajua muda mrefu, si ndio?
Yapo.
Ehe. Lakini sasa kinachofanya hizo brand zife ni kwa sababu competition inaziswallow out. Sawa, competition inaziswallow out. Competition inakuja, inasoma soko, inaelewa soko linataka nini na inatengeneza the best product ambayo ile soko linataka na inawapatia vizuri hiyo product. Kwa hiyo inakuwa na distribution ya kutosha na kisha kwamba inaweza ikafuata vile ambavyo audience inataka na inawapatia. Sasa badala yake unabidi ufanye nini? Kuna kitu nakiita positioning. Positioning ni kujitofautisha, yaani kukwepa ushindani. Okay? Sasa iko hivi, badala yake inabidi utengeneze monopoly. Monopoly ni kama TANESCO. TANESCO hana mshindani.
Okay.
TANESCO hana ushindani. Japokuwa sasa hakuna biashara ambayo hazina ushindani. Alafu pia kuna hata sheria ambazo waga zinaziita anti monopoly laws, zinakataza monopoly, yani zinakataza wewe kuja kwenye soko alafu ukawa peke yako. Lakini sasa tukisema technically sasa unaweza wewe ukajenga biashara ambayo ni monopoly. Okay? So ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano, kwa mfano nyinyi kama media, sawa? So kwa mfano let's say kuna media nyingi Tanzania. Nyinyi mkaamua bana, sisi tuna deal labda na comedians tu. Kwa hiyo kutakuwa na media nyingi, lakini nyinyi hamtasumbuka na wanamuziki, hamtasumbuka sijui na nini, mna deal na comedians tu, au tuna deal na wale watu wanaofundisha masuala ya fedha tu. Hiyo ina maana wewe umemonopolize ile sehemu. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye labda ni media nyingine yoyote, wewe huwezi kusema unashindana nayo kwa sababu yenyewe ina kila mtu ni mteja wake, ila nyinyi mmemonopolize sehemu moja. You understand my point? Ehe. Kwa hiyo it's the same na biashara brand nyingi. Watu wengi wanavyokuja wanasema, "Ah, bana, biashara fulani inalipa." Hicho ndo kitakacho kufanya ufeli hiyo biashara, kwa sababu kitendo cha hiyo biashara kulipa ina maana watu wote wanaiona kama inalipa na wote yani kuna ushindani mkubwa, wanaiona kama fursa.
Unaona kama opportunity.
Kwa hiyo badala yake ukisema biashara fulani inalipa, sasa hiyo sisemi kwamba hicho kiwe kikwazo cha wewe kuingia kwenye hiyo biashara. Badala yake inabidi uone wewe unajiposition vipi kuingia kwenye hiyo biashara. Ni watu gani ambao hawahudumiwi vizuri kwenye hilo soko? Wewe unaingia unawahudumia vizuri kuliko watu wote ambao wapo kwenye hilo soko. Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Kwa mfano mimi naendesha kampuni inaitwa Zilim Digital, alright? Sisi tunachokifanya tunasaidia wafanyabiashara obviously ku grow na kujenga biashara ambazo zinaishi. Lakini focus yetu kubwa ni kuwasaidia wafanyabiashara wajenge AI operated business. Yaani kama una biashara uweze kutumia AI kuoperate hiyo biashara. Okay? Sasa hiyo haimaanishi kwamba hatuna washindani. Washindani wapo, watu wanatusaidia kutengeneza content creators, wana nini. Lakini sisi focus yetu zaidi ni kwenye kumsaidia mfanyabiashara aweze kutengeneza system ambayo inaweza ikamsaidia kuendesha biashara yake kama AI operator. Kwa hiyo mfanyabiashara anatoka kuwa kwenye mfanyabiashara anakuwa AI operator. Akiamka asubuhi, AI inamsaidia kujua cha kufanya, AI inamsaidia kujua content gani za kutengeneza, AI inamsaidia kujua awatumie wateja wake message gani, AI inamsaidia kujua afanyeje follow up, vyote hivyo. Kwa hiyo mteja akiamka anakuwa hajui, anakuwa hapanic kwamba sijui cha kufanya, sijui cha kupost. Mfumo unamsaidia tu. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye swali lako. Nimefanya maelezo haya marefu. I hope mtu anayeangalia atapata value. Lakini brand inakufa kwa sababu imekosa touch na soko lake. Unakuta competition imekuja, imelielewa soko na imemonopolize lile soko lake. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa worn out. Unashangaa, mbona sipati wateja? Zamani walikuwepo wateja. Hao wateja wanaendelea kuhudumiwa, lakini hawahudumiwi na wewe.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo kabla tujaenda mbele sana. Kuna sehemu ulisema biashara ya Mo inakuwa kwa sababu ya kila sehemu utakapoenda unakutana na Mo na Mo na Mo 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 unga, Mo maji, Mo nini. Kuna moja kati ya statement niliwahi kusoma kwenye kitabu, sikumbuki vizuri, ila kinasema ukiwa cheapest kupatikana, value yako inashuka. Hiyo ni sawa?
Na nataka kumaanisha hivyo ni kwa sababu tuna GSM pia. GSM ni moja kati ya mtu ambaye pia ni mfanyabiashara, lakini huwezi kumpata kila kona. Bila shaka unahisi hawa wawili, tusitumie Mo na GSM, lakini tutumie mfano wa hizo biashara, kwa maana kati ya yule mtu ambaye anataka apatikane kila engo na yule ambaye anataka kupatikana engo moja tu, yeye aka panic zake na akaenda vizuri, unahisi atakuwa amekosea?
Sasa yani sasa hapo tunarudi kwenye systems, lakini pia na positioning. Okay? Mifumo na positioning. So wewe kama umejenga biashara ambayo wewe tatizo unalolitatua ni la watu fulani specific.